Mlioko meza kuu, wananchi wote wa Bahi, habari za mchana. Ni kweli sikupanga na wala sikujua kwamba kuna mkutano kama huu. Nilikuwa na safari yangu ya kuelekea kukagua ujenzi wa chuo cha VETA kinachojengwa hapa Bahi, lakini nilipoambiwa kwamba wananchi wapo hapa na mkuu wa wilaya yupo hapa, nikasema siwezi kupita. Na mkuu wa wilaya alipojua kama mimi napita, akaniambia ukipita kwa kweli utakuwa hujawatendea haki wananchi wa Bahi. Kwa mimi mkuu wa wilaya nakushukuru sana kwa taarifa zako, na kwa kweli wananchi wamejaa, wamefurahi. Hongereni sana kwa mkusanyiko huu muhimu, jambo zuri sana. Lakini pili, nikupongeze mkuu wa wilaya kwa utaratibu huu uliojiwekea wa kufanya mikutano na wananchi na kusikiliza kero na changamoto zao. Ndio kinachotakiwa katika awamu hii ya tano. Lazima tujue matatizo ya wananchi na tuyafanyie kazi. Hongera sana uongozi wa wilaya ya Bahi. Bahi oye! Bahi safi! Mimi mpita njia, lakini niacheni niseme mawili au matatu. Ndugu zangu, ninachotaka kusema ni kwamba wakati ule ikiwa Tanganyika tulipata uhuru mwaka 1961 na mwaka 64 tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio jamani? Na mwaka 77 vyama vikaungana tukapata chama cha nini? Cha Mapinduzi. Wote ni mashahidi toka mwaka 61 na leo ni mwaka 2020. Ni miaka mingapi imepita? 59, si ndio jamani? Ni miaka mingi. Tumekuwa na awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatieni. Awamu ya tano imefanya maajabu katika shughuli za maendeleo. Ndio awamu ambayo imeweza kujenga vituo vya afya kila wilaya, imejenga hospitali kila wilaya. Tukiongelea tu kwenye vituo vya afya kwenye wilaya hii ya Bahi, kuna Chifutuka, kuna Mndeme, kuna hapa Bahi, vituo vitatu katika awamu ya miaka mingapi? Mitano, ambavyo huko nyuma ilikuwa haiwezi katokea pengine mpaka miaka 20. Lakini ujenzi wa hospitali, maana haya nayasema wenzangu na nyinyi mashahidi, toka wilaya hii imeanzishwa awamu ya tano imeweka fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Bahi. Imejengwa haikujengwa? Imejengwa. Na nataka nikupongeze mkuu wa wilaya na wananchi hawa kwa pamoja mlivyoshirikiana kujenga ile hospitali. Mimi ni shahidi, niliwaona mkifanya kazi kubwa, hongereni sana. Lakini leo mimi nakuja kukagua, ndio mkoa pekee ambao umepewa wilaya tatu kujengwa vyuo vya VETA. Tunajenga VETA hapa wilaya ya Bahi, inajengwa Chemba na inajengwa Kongwa. Tumpigie makofi rais wetu mpendwa. Kwenye elimu kuna mambo makubwa, uongo kweli? Kwenye madawa yanatosha, uongo kweli? Kwa mambo mengi yanafanywa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kubwa langu ni hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kupongeza kwa kikao hiki na wananchi, na wapongezeni sana kwa kazi zenu, na sisi tutaendelea kutatua kero zote, na hii Bahi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itakuwa ndani ya jiji kabisa, kwa sababu katika mipango yetu sasa hivi kuna barabara ya mzunguko ambayo inapita pale Nala ya kilomita 110, lakini huko mpango wa kuwa na barabara nne katika wanasema kipenyo cha kilomita 50 ambayo Bahi itakuwemo, kuwa na barabara upande huku mbili na upande huku mbili. Kwa hiyo hapa tunaenda kwenye jiji moja kwa moja kama makao makuu yetu. Bahi oye! Bahi safi! Nawatakia kila la heri Mheshimiwa DC, endeleeni. Mkurugenzi, hongereni sana kwa kazi nzuri, asanteni.